Mbarikiwa na Mungu wenye watumishi wa Mungu, kwa maana hayo ndiyo mawazo anayotuwazia Bwana. Nayajua mawazo, kwa maana nayajua mawazo ninaowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Na hizi ndizo siku za mwisho, na siku zenyewe Yesu alishazitaja. Inabidi ujengwe juu ya mwamba, na ukishajengwa juu ya mwamba, hata milango ya kuzimu haitakushinda, na mafuriko hata yakija, ndugu yangu, hayawezi akakubeba. Na mafuriko yenyewe ndivyo unavyoyaona, magonjwa, matukio mbalimbali, dhambi yenyewe unavyoiona imekuja katika viwango ambavyo si vya kawaida, na mwanadamu yeyote hana uwezo wa kusema ndiyo wala hapana tunapokuja katika swala la dhambi kwa nguvu zake mwenyewe, kwa maana dhambi ni ya rohoni, inahitaji nguvu yenye uwezo katika roho ambayo ipo stable, inauweza, ina ushawishi kuliko dhambi, iondoe dhambi. Na hakuna nguvu nyingine zaidi ya nguvu ya utakatifu. Naam, neno la Mungu lina uwezo katika nguvu ya utakatifu. Basi kwa mara nyingine ninampa Mungu contact tena aweze kufanya kazi, cooperate, kutumia mimi kama kifaa, kwa maana Mungu anatumia kitu chochote ili mradi tu kuna imani ndani yake. Kwa hiyo mtu yeyote atakaye uruhusu moyo wake akaweza kujaribu moja kati ya contact ambazo Mungu atanisaidia kuiwakilisha, hakika namwambia kila neno nitakalolisema lina pumzi ya Mungu. Sisemi kwa mapenzi yangu mwenyewe, ni neno la Mungu lililomo ndani ya moyo wangu lenye uwezo katika Mungu, hata limeangusha hiki ninachoenda kukisema. Naam, ngome inaitwa. Watu wengi wamekuwa wakikutana na kitu kinaitwa nguvu za ibilisi katika maisha yao ya kila siku, na wengine hata hawaamini, ila kuna wale walioamini na wakaona, kwa maana walipigana nazo. Ibilisi ana uwezo wa kumiliki kila kiungo cha mwanadamu, hata kukifanya kisiweze kusema ndiyo wala hapana, isipokuwa kwa amri yake. Ila Yesu ashukuriwe, ameshadhihirishwa sasa kujaribu kazi za Ibilisi. Moja kati ya silaha kubwa ya Ibilisi anayoitumia kwa kizazi hiki ni silaha ya ulimwengu wa roho kupitia ulimwengu wa ndoto. Kwa maana mwanadamu anapolala, hakika ninakwambia hawezi akasema hapana wala ndiyo, kwa maana hawezi akaenda zaidi ya mipaka alivyoumbwa. Ila ashukuriwe Yesu, mwanadamu ameumbwa katika viwango ambavyo akimpokea neno la Mungu katika moyo wake ana uwezo wa kuamua hata katika ulimwengu wa ndoto, kwa maana neno la Mungu lina uwezo katika ulimwengu wa mwili, katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa ndoto. Naam, twende kwenye point. Sitaki kukuchelewesha wewe mtumishi wa Mungu, kwa maana mapambano yenyewe kama unavyoona, saa nyingine hata hamu ya kusikia neno la Mungu hauna, unajilazimisha. Naam, si kitu chepesi, ni neema ya Mungu. Basi pambano la leo nitakuja kukushirikisha kwamba kuna silaha yenye uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome ya paralyze. Kuna silaha Bwana Jera anayoitumwa. Watu wengi wanasema ni jini ama ni roho ama ni whatever watavoiita ya majinamizi, ila hiyo ni nguvu ambayo ya kipepo inamlazimisha mwanadamu viungo vyake na seli zake, homoni zake zisiweze kufanya lolote isipokuwa kwa amri ya shetani. Na hiyo nguvu ikishakuja, ndiyo ndoto inakuja ama ulimwengu wa roho inakuja. Kwa hiyo ndoto hata ikija, ndo maana mtumishi wa Mungu unakuta wewe ni mtumishi wa Mungu, ila katika ulimwengu wa ndoto unakuta unaongea Hata na msichana, alafu yule msichana anakwambia kwamba mimi nimeokoka, alafu wewe mtumishi wa Mungu uliokoka unasema achana na mambo hayo. Kwa sababu gani? Wametoa uwezo wa kuamua. Umeona? Na hukujua, hata kama saa nyingine ulijua, hukujua siri. Umeona? Basi siri mojawapo katika pambano lolote la ulimwengu wa roho ni kumwomba mfalme wa amani Yesu Kristo. Lakini saa nyingine tunaomba hatupati, kwa maana tunaomba vibaya. Umeona? Kwa hiyo jifunze namna ya kuomba. Kama hujui namna ya kuomba, kuna ni kama umewahi kukiona kitabu cha maombi ya kushindana, kitakusaidia sana, cha Gwajima, kinaeleza jinsi ya kuomba. Ila hata mimi nimemwelekeza mtu katika video mbalimbali jinsi ya kumuomba Mungu. That is so interesting. Mvua, Mungu, mtumishi wa Mungu anaweza akanyesha leo, kwa sababu hali yenyewe inaonyesha. Okay. Okay. Silaha inayoweza kukuokoa katika ulimwengu wa ndoto, ulimwengu wa mwili na katika ulimwengu wa roho ni Mathayo 6:6. Inasema wewe usalipo ingia katika chumba chako cha ndani, na ukishaingia katika chumba chako cha ndani usali, na Baba yako aonaye sirini atakujaza. Hakuna silaha nyingine ndugu yangu ambayo itampa Mungu contact ya counter attack katika viwango ambavyo si vya kawaida kama Mathayo 6:6. Unapokabwa na majinamizi ama nguvu ya paralyze, usihangaike kutaja ama kusema, kwa sababu huna uwezo wa kusema kupitia mdomo, ila kupitia moyo hawawezi wakazuia. Unaweza ukasema naam, na uwezo ukasema maneno yako. Kuna neno moja linaloweza kukuokoa, nalo linasema hivi: kila alitajaye jina la Bwana ataokoka, ataokolewa. Na itakuwa siku hii, kila atakayelitaja jina la Bwana ataokolewa. Silaha moja tu ambayo ni naitumia sana, ukikabwa na majinamizi moyoni mwako, mdomo unakuwa namna hii. Ila wakati upo namna hii, nilikuwa nasema asante Yesu. Sema tu asante Yesu. Utaona ile energy ina neutralize. Ikisha neutralize, ndipo utapogundua ya kwamba Yesu Kristo alikuja kuziharibu kazi za Ibilisi. Basi Mungu awabariki sana, nawatakia mapambano mema.